الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, twamwomba Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na mambo mapya ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Kwa hakika kila jambo jipya ni uzushi, na kwa hakika kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Twamwomba Allah tuweke mbali na uzushi, pia tuweke mbali na moto wa Jahannama. Ibadallah, fattaqu Allah ta'ala wa ati'uhu wastaqimu ala amrihi wa'lamu anna dunyakum daru lahwin wa zinatin wa ghurur wa anna ad-dara al-akhirah daru na'imin wa khuludin wa hubur. Kanat al-ghaflatu qattalat al-qalb muhlikat al-'abd muq'idatan 'anil 'amal. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na muwe na msimamo katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, na muelewe ya kwamba dunia hii bila shaka ni nyumba ya upuuzi na mapambo na udanganyifu, na kwa hakika bila shaka akhera ndiyo nyumba ya neema, ndiyo nyumba ya kuishi milele, kadhalika ndiyo nyumba iliyokuwa ya furaha. Elewa tu ya kwamba Allah kasema kila nafsi itaonja kifo, na kwa hakika mtalipwa malipo yenu kwa yale mlioyatenda hiyo siku ya Kiyama. Na yule ambaye atakayewekwa mbali na moto wa Jahannam na akaingizwa ndani ya pepo, huyu atakuwa mifaulu bila shaka. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na maisha ya duniani si chochote bali ni maisha yenye udanganyifu. Enyi wanadamu, bila shaka hakuna kufaulu kwa mja kwenye maisha haya duniani isipokuwa moyo wake upate uhai uliokuwa salama. Kadhalika moyo huyu unapata usalama kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutafakari utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na moyo huyo unafariki kwa kughafilika kwa mwanadamu. Unapoghafilika kunako ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, unapoghafilika kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unafariki, moyo unakufa. Na kadhalika unapomsahau Allah inakuwa ni sababu ya moyo kufariki. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, kughafilika ni uuaji mkubwa wa moyo, kadhalika ni maangamizo makubwa ya mja, kadhalika ni sababu ya kumtuma mwanadamu asifanye matendo yake kama anavyostahiki. Elewa ya kwamba wewe mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa muda mrefu.
Anakupa umri mrefu kwa kukuneemesha neema tofauti. Allah anakuruzuku kwa njia zilizokuwa tofauti, lakini kitu ambacho kinakuja kuua hizi neema zote, ambacho kinakuja kuharibu haya yote ambayo Allah kakuruzuku, ni kughafilika kwa mwanadamu. Fa idha tammat an-ni'ma wa atbaqat al-ghafla, pindi neema zitakapokuendelea zimekuwa nyingi na kushamiri, kisha kughafilika kukakuja kuua neema hizi. Kughafilika kwako wewe kukakuja kuwa sababu ya neema hizi wewe kuweza kuzipoteza. Balagha nnasu darajata al-khatar, elewa ya kwamba wanadamu mtakuwa mmefikia katika daraja ya uhatari, mtakuwa mmefikia katika kiwango cha uhatari uliokuwa mkubwa sana. Kumbuka tu ya kwamba unapewa umri mrefu ukineemeshwa na Allah, unapewa muda mrefu ukineemeshwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jichunge, usiji kupoteza neema hizo kwa sababu ya kughafilika. Allah kakuneemesha, kwa sababu ya kughafilika kwako unasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kakupa neema tofauti, hakuna siku hata moja umekushatoa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa neema, wakati ulipoipata hata kusema alhamdulillah haukutamka hilo neno wewe mwanadamu. Huku kote ni kwa sababu ya kughafilika. Fayukhadhuna wa hum la yash'urun, mnakuja kuadhibiwa na Allah ni kabla haujafika kwenye adhabu za huko siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in, pindi walipomwacha Allah, walipoacha sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, walipoyatupilia nyuma ya migongo yale waliopewa mauidha misikitini, yale waliokumbushwa na maduati, ili ujikontrol, ukumbuke au ujichunguze wapi umekosea uweze kurejea kwa Mola wako. Na ukijiona wewe haupatwi na magonjwa, usijipigi kwenye kifua. Kuna mtu haumwe lakini anajipiga kwenye kifua, unasikia anakuambia mimi siumwagi ovyo ovyo, nina miaka takriban 20 siumwi, anajisifu na kujifakharisha. Hili ni tatizo. Allah anapotaka kukuadhibu huwa anakupatia neema tofauti, anakupa hata neema ya afya ili ujisahau, ubaki ndani ya maasi yako, ufariki katika hali kama hiyo, upate kuadhibiwa vizuri hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah akikujaribu kwa maradhi, jikumbushe, rejea kwa Mola wako, chunguza wapi ulipokosea, wapi ulipoenda kinyume na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kutubia kwa Mola wako. Akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tunawafungulia milango ya kila kitu, hatta idha farihu, mpaka pale watakapopatwa na furaha kwa neema walizozipewa, bima utu, kwa yale ambayo Allah kawaruzuku, kwa njia tofauti ambazo Allah kawafungulia. Akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tunawachukua ghafla, tunaondoa nafsi zao ghafla pasina kujitambua, hali ya kuwa hawa watu wamekwisha kata tamaa katika kila jambo la kheri. Wewe umeikaa ndani ya neema, neema tofauti Allah kakufungulia, ukishika hiki kinakwenda, ukishika hiki kinakwenda, ukifanya biashara fulani inakubali, kila unachokifanya chote kinakubali. Wewe unajisahau, unashindwa kurejea kwa Mola wako, huku ukijipiga kwenye kifua. Haujui ya kwamba ni mitihani ambayo Allah yuko anakupatia ili apate kukuadhibu vizuri hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alipokuwa akimzungumzia Firauni na watu wake, fantaqamna minhum faaghraqnahum fil yammi, tukalipiza kisasi kwa Firauni, tukamwangamiza kwenye bahari, biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin, kwa sababu wamekwenda kinyume na alama zetu, wamekanusha ishara zetu na wamekuwa ni wenye kughafilika. Zimekuja dalili za Allah, Allah amekuletea neema tofauti, amekuletea ishara tofauti, lakini haukuwa mwenye kutanabahi, ukaghafilika. Allah akawa amekuchukua kwa hali ambayo umo ndanimo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tutanabahi sana, tuzindukane, tujiweke mbali na kughafilika, tuwe karibu na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, i'lamu anna lilghaflati athar, enyi waja wa Allah, Eleweni ya kwamba kughafilika kuna athari fulani ambazo zinamtokea mwanadamu. Utakapoghafilika, utakapomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, pindi haurejei kwa Allah, elewa ya kwamba kuna mambo ambayo yatakayokukuta na itakuwa ni adhabu kwako wewe. Miongoni mwa athari za kughafilika, alkhatmu ala hawasi alghafilina falau sami'at alwahya mahtadat bihi. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga muhuri katika vifua, anapiga muhuri katika viungo vya kuhisi vya wale wenye kughafilika. Umejifanya unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapiga muhuri katika viungo vyako. Hata ukisikia mauidha haupati mauidha yoyote, nafsi yako haitetemeki. Hata unasikia aya za adhabu, moyo wako hautetemeki wala haushtuki. Unaambiwa wewe ukifanya hichi kitu utapata adhabu kali siku ya Kiyama, wallahi moyo wako haushtuki, kana kwamba vile haujasikia kitu chochote. Hizo zote ni sababu za kughafilika. Ukijiona upo katika hali kama hiyo, unapewa aya za adhabu, hautetereki, nafsi yako haishtuki, jichunguze ewe mwanadamu. Unakumbushwa mauidha, unaambiwa hichi kitu ni haramu, unasikia jibu linakuja, kwani nyie mashehe hamna mnayoyafanya? Tukichunguzana hapo unafikiria nyie hamna madhambi mnayoyatenda. Huyu moyo wako uchunguze, moyo wako kwa hakika umeelekea pabaya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Innal ladhina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tundhiruhum la yu'minun, wale wa hakika wale ambao waliokufuru, sawa uwaonye, yani uwalinganie au uache kuwalingania, la yu'minun, hawaamini kitu chochote. Kadhalika watu walioghafilika, waonye ujuavyo, wao wapo mbali kabisa. Mpe dalili unazozitaka, yeye hatetereki. Mpe hadithi unazozitaka, yeye hatetereki. Si ajabu ukapigwa hata neno lizito, ukapigwa maneno mazito. Mwingine anamwambia Mtume kasema hivi, hiki kitu ni haramu, hakifai. Jibu lake utasikia anakwambia, na huyo Mtume mmekwishaga msemea uongo sana, lau angilikuwa hai angewakana. Mtu unampatia maneno ya Mtume lakini yeye anakana, anayakataa yote hayo. Kwa hiyo Allah anaendelea kusema, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa walahum adhabun adhim. Hawa watu waliokuwa wameghafilika, hawakumwamini Allah na mtume wake, Allah anapiga mihuri katika vifua vyao, anapiga mihuri katika nyoyo zao, kadhalika Allah anapiga mihuri katika masikio yao, na kadhalika kwenye macho yao. Allah anaweka pazia, Allah anaweka ukingo, wanakuwa hawawezi kuiona haki wala hawawezi kuisikia haki. Mtu huyo kisha gaharibika, kisha potea, wala hashtuki na chochote. Walahum adhabun adhim, na watu hao wana adhabu iliyokuwa kali. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi unamwona yule ambaye kafanya matamanivu yake kuwa ndiye mola wake, wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah akampoteza baada ya kujua kwamba huyu atakuwa katika upotevu. Allah akamuumba yule mwanadamu na akamweka katika watu ambao watakaopotea. Kwa hiyo Allah akampoteza kwa ilmin, anajua kwamba huyu ni katika watu wenye kupotea. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa, Allah akapiga muhuri katika masikio yake, katika moyo wake, macho yake pia Allah akaweka pazia, akaweka vizibu, akawa si mwenye kuona haki. Faman yahdihi min ba'di llah afala tatadhakkarun, nani ambaye atakayekuja kumuongoza huyu mwanadamu baada ya Allah kumweka katika upotevu? Hakuna hata mmoja ambaye anaweza akamuongoza yule ambaye aliyepotezwa na Allah. Afala tatadhakkarun, enyi wanadamu, hivi hampati mauidha katika hali kama hizo? Kwa nini hamsomi visa vya waliotangulia uone jinsi watu walighafilika hadi wakaadhibiwa? Watu wameghafilika hadi Allah akawachukua katika hali walizokuwa ndanimo, ikawa ni sababu ya wao kwenda ndani ya moto wa jahannama. Yote haya hatutaki kuyasikiliza, mauidha hatutaki kuyafuata, madarasa misikitini hatutaki kuyafuata. Sisi tunakaa tu kwenye magenge ya kahawa, kazi yetu ni kuteta. Huku pia ni katika njia za kughafilika. Mashehe wanaweka madarasa misikitini, wewe unaikaa kwenye genge la kahawa huko unateta watu. Hii nafsi imeghafilika, haitaki kukaa kwenye vikao vya kheri, inaenda kwenye vikao ambavyo vimejawa na shari za kuteta. Mtume alayhi salatu wasalam anaambia masahaba zake, iyyakum waljulus fi turuqat, ogopeni sana kukaa katika magenge ya barabarani, ogopeni sana kukaa katika vikao vya barabarani. Masahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, sisi tunakaa tu tunazungumza Mtume akawaambia, basi ikiwa kama mnataka kukaa katika magenge ya barabarani, basi barabara ipeni haki zake. Na tunapochunguza ukweli wa kuchunguza, wanaokaa katika magenge ya kahawa hawatekelezi haki za barabara. Wao wanateta, hata wakiona kitu kibaya kwenye barabara hawatokiondoa, hata wamwone mtu anajikwaa kwenye jiwe hawatosimama kwenda kuondoa lile jiwe. Hili kundi si kundi la kheri, hili ni kundi la shari, haifai kushirikiana nalo, ikaa nalo mbali sana. Hili ni kundi la walioghafilika. Tanabahi ewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa athari za kughafilika, atabu ala qulubil ghafilina wa ala asma'ihim wa absarihim, nyoyo zao kupigwa mihuri, nyoyo zao kupigwa mihuri. Ya kwanza ni kupigwa mihuri kutokusikia haki wala kuifuata haki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi annahu mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi alqauma alkafirin. Hivyo hao wameyapenda maisha ya duniani kuliko maisha ya akhira. Hii ndiyo hali walioghafilika. Wao wanakimbizana na dunia tu, hawako kwenye akhira. Na hata ukichunguza katika ibada, atakuja kusali faradh, akimaliza anaondoka zake, hata tasbihati hakuna, kumdhukuru Allah hakuna, ibada za sunna hakuna, yeye ametosheka na faradhi zake, kisha anatoka na kwenda. Ukimwambia tulia kwanza kidogo, anakwambia tunakwenda na muda, tunakimbizana na wakati, maisha ya sasa yamebadilika, ukiikaikaa tu utakujikuta hakuna unachokifanya. Huku kote katika kughafilika. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Hao ndio wale ambao Allah kapiga mihuri katika nyoyo zao na katika masikio yao na kwenye macho yao pia Allah kapiga mihuri. Wa ulaika humul ghafilun, na hao ndio walioghafilika, wanakimbizana na dunia. Kwa hiyo miongoni mwa athari za kughafilika wewe mwanadamu ni pindi utajikutana umeshughulika na dunia zaidi kuliko akhera, umeshughulika na maisha ya dunia kuliko kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sehemu ya maasi wewe upo, sehemu za ibada haupo, sehemu za kheri haupo, zitawekwa semina tofauti haupo, zitawekwa nadwa tofauti haupo. Lakini zinapowekwa sehemu za maasi, kwenda katika vikao visivyokuwa na maana, wewe unakuwa namba moja na unachangia kabisa mchango uliokuwa mkubwa, lakini kwenye mambo ya kheri haupo. Ewe ndugu yangu Muislamu, tanabahi, utakuwa miongoni mwa wenye kuangamia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na wenye kughafilika na atuweke karibu na wanaomtii ipasavyo. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunaomba Allah tujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema. Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, shirikiana na watu wa kheri. Utakapojiona nafsi yako imepatwa na athari fulani ambazo zinakuonyesha kwamba wewe umeghafilika, basi amka mapema, bado ungaliki na wakati. Haujui utafariki wakati gani, haujui muda wako wa kuondoka katika hii dunia. Maadam Allah kakuruzuku neema ya kupumua, kakuruzuku neema ya pumzi, basi rejea kwa Mola wako kabla haujajutia. Kadhalika ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa athari za kughafilika alinsirafu anil haqqi ila albatil walmujadalatu ala albatili linusratihi walmumaratu fi lhaqi lidahdhihi, ni pindi utakapojiona wewe umekwenda kinyume na haki, unaelekea kwenye batil. Unaiona haki lakini unaiacha, unakwenda kwenye batil. Kadhalika unajadili kwa kuitetea batil, unajadili kwa kuipinga haki, unaitetea batil, unabishana katika mambo ya haki ili uweze kuiangusha ile haki, na kama hauwezi ukafaulu. Na haya tunayashuhudia leo. Kuna watu ambao wanafanya bid'a na wanatetea zile bid'a zao na kujipiga kwenye kifua, na huku wengine wanakuja kuwahami hawa watu wenye kufanya uzushi. Unaposema huyu fulani kafanya bid'a, kenda kinyume na haki, wanakuja watu wengine wanakwambia hapana, huyu tumuache kwanza, tuzidi kumvumilia, tumpe nasaha. Ya subhanallah, nani amekataza kumpa nasaha?
Kuna wakati mtu anafanya bid'a na hatumnasihi mubasharatan yubadda, hapo hapo anabidiishwa kabla hata ya kupewa nasaha. Na haya yamejaa ndani ya vitabu vya wanazuoni, si ya kwetu sisi, si maneno ambayo tunayoyabuni sisi, yapo ndani ya vitabu. Irji'u ya ahla alilmi, rejeeni katika vitabu enyi wasomi, ikiwa kwamba mmeghafilika kunako jambo kama hili. Watu wanatetea bid'a, watu wanazifanya bid'a hadharani. Wewe ukisimama kupambana na ile bid'a, basi wewe ndio unaonekana mbaya, wewe ndio unayepigwa vita, inaonekana wewe ndio unaleta fujo katika jamii, inaonekana wewe ndio unaleta vurugu katika umma. Na ilhali watake wasitaki, wakubali wasikubali, watu wa kwanza wenye kuleta vurugu katika umma ni watu ambao wanaofanya bid'a na kuitetea bid'a, na hili halipingiki. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni nyote katika kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala na wala msifarikiani. Wa hablullah shari'atullah, kamba ya Allah ni sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakapokwenda kinyume na sheria ya Allah, elewa ya kwamba wewe ndiye ambaye unakuwa umeleta mfarikiano katika umma. Elewa ya kwamba wewe ndio unakuwa umeleta vurugu katika umma. Elewa ya kwamba wewe ndio unayekuja kusambaratisha umma. Ni haki ya kila ambaye atakayekuwa katika sunna, kila ambaye atakayekuwa katika kamba ya Allah, washikamana kukushambulia wewe ambaye uko unaitetea bid'a, wakushambulie wewe ambaye uko unapiga vita yale mambo ya batil. Wallahi wa billahi wa tallahi lan yuflihu, kamwe hawatofaulu. Yoyote ambaye atakayetaka kupambana na haki, yoyote ambaye atakayetaka kumziwia yule ambaye anayepiga bid'a vita haki, anayepiga bid'a vita, hatofaulu hata kidogo. Tuwateze nguvu wanaopiga vita bid'a, na Allah tupatie ujasiri wa kupambana na bid'a na watu wa bid'a na wenye kuwatetea watu wa bid'a. Allah tupatie ujasiri wa kupambana nao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa sababu za kughafilika ni pindi utajiona wewe unaiacha haki unaenda kuitetea batil, unaacha kutetea watu wa haki unaenda kuwatetea watu wa batil. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka nuru katika nyuso za wana wale wa sunna ambao wanaoitetea sunna, watabaki katika hali kama hiyo, waache kuwanusuru wenye kuacha kuwanusuru, lakini wako na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kiyama kitakapofika. Bado watakuwepo watu wenye kuitetea sunna, bado watakuwepo watu wenye kupambana na watu wa bid'a na bid'a kadhalika ila qiyami saa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi wa in yaraw kulla aya la yu'minu biha. Kadhalika Allah anasema vita tutawatenga au nitawatenga wale ambao wamekwenda kinyume na aya zangu, kinyume na dalili zangu, kinyume na ishara zangu, wanakuwa ni wenye kiburi katika ardhi hii pasina kuwa na haki, pasina kuwa kwenye haki. Wa in yarau kulla aya, kila wanapoona kila ishara ya Allah, dalili ya Allah, miujiza ya Allah, wanafanya nini watu hao? La yu'minuna, la yu'minu biha, hawaziamini hizo ishara zake Allah, wao hawaziamini. Wa in yarau sabila rushdi, hata wakioneshwa njia ya haki, unaonesha hii ndiyo njia ya Mtume alayhi salatu wasalam, hii ndiyo njia ya kitabu na sunna ambayo Allah anayoitaka, wao wanafanya nini? Allah anasema la yattakhidhuhu sabila, njia hiyo wanaiacha pembeni, sabila wanachukua hiyo ndio njia yao, wanajalia kwamba hiyo ndio inakuwa manhaji yao. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, kugeuzwa kwao huko ambako Allah atawatupilia mbali ni kwa sababu wamezipinga ishara zake Allah, wamepinga dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala, wakanu anha ghafilin, na wakawa ni wenye kughafilika kunako aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna wameiacha pembeni, kitabu cha Allah wameiacha pembeni, mwenendo wa mtume na masahaba wametupilia pembeni. Wao wanakuja na fikra zao, wanakwenda na mambo hatujui wapi wanayatoa, kisha wanakuja kupoteza umma. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hadithi ya Hudhaifa bin Yaman, Hudhaifa alipokuwa anamuuliza mtume kuhusiana na mambo ya shari na mambo ya khairi, mwisho mwisho mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, watakuwepo duatu ala abwabi jahannama, watakuwa maduati, maimamu, mashekhe, walinganizi, watakuwa katika milango ya jahannama, huku wakiwaita watu katika moto wa jahannama. Yule ambaye atakayewatii Basi hao wanatupwa ndani ya moto wa jahannama. Kwa hiyo ndugu zangu ni wa Kiislamu, Mtume alayhi salatu wasalam aliposema alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa manabii. Sio kila mwanazuoni, wanazuoni wa bid'a hawaingii katika hii hadithi, wanazuoni wazushi hawaingii katika hii hadithi. Anasema alayhi salatu wasalam, akhwaf ma akhafu alaykum a'immata almudillin, rawahu Tirmidhi wa hasanahu Sheikh Albani. Kile ninachokuogopeeni zaidi ni waimamu wapotevu, ni wanazuoni wenye kupoteza umma, ni wasomi wenye kuangamiza umma, au na kuogopeni nao sana. Mtume alayhi salatu wasalam katuweka wazi, wapo watu ambao ni wasomi lakini wanapoteza umma. Wao wanaikaa mbele ya umma, hawajali nini wanachokifanya, wanatafuta jina waonekane wao ni wao, mashekhe basi basi, arahisishe tu kila fatwa twende, kila fatwa twende, na kitu cha haramu yeye anapasisha. Wapo watu kama hawa, haulai aimatul mudillin, hawa ni wanazuoni wenye kupoteza umma. Allah tukinge mbali na wanazuoni kama hao. Ndugu zangu ni wa Kiislamu, miongoni mwa sababu za kughafilika au miongoni mwa athari za kughafilika ni siyanu al-aqili ma yakunu sababa fi saadatihi fi dunya wal akhirah, ni mwanadamu kughafilika. Wewe una akili zako timamu, lakini unasahau kitu ambacho ni sababu ya wewe kuipata furaha ya duniani na kuipata furaha ya akhira, unajitupilia. Famasalihu liibad alajilatu walajila biyadillahi ta'ala, bila shaka maslahi ya umma, maslahi ya mja ya duniani na ya akhira yako katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ghafala anillah wa an dinihi wa nasiyahu ansahu Allahu ma yakunu fi salihi, yule ambaye atakayemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, akaisahau dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah atamsawazisha maslahi yake ya duniani. Allah atamfanya mtu huyu asahau malengo ya yeye kuja hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kunipokesha mimi peke yangu, kwa ajili ya kuniabudu mimi peke yangu. Ikiwa wewe utamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakuachia huko huko ulipo, kama jinsi Allah alivyosema, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule atakayemukhalifu Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kubainikiwa na uongofu, kila kitu kipo wazi, akaenda kinyume na Mtume alayhi salatu wasalam, wayattabi'u ghaira sabili almu'minin, na akachukua njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alipoamua kupaelekea. Jinsi unavyokwenda wewe, Allah anakuelekeza huko huko unapopachagua wewe. Wanuslihi jahannama, na tutamtosa ndani ya moto wa jahannam. Wasaat masira, na mafikio yaliyokuwa mabaya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, usiwi kama wale waliomsahau Allah na Allah akawasawazisha nafsi zao, Allah akawafanya waweze kujisahau wakaghafilika hadi kufikia kufariki hali ya kuwa wamejisahau. Ulaika humul fasiqun, na hao ndio waovu bila shaka. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, athari ya mwisho miongoni mwa athari za kughafilika, hirmanul fawzi fil akhirati liman atbaqat al-ghaflatu ala qulubihim fa'aradu an dinillah wa lam yarfa'u bihi ra'sa min al-kufar al-munafiqin, ni watu kuto kupewa kufaulu kwa kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kughafilika kwao katika hii dunia, wakawa kama makafiri na wanafiki. Wewe ukiona umeghafilika ukaenda kinyume na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, elewa ya kwamba ni sababu ya wewe kuto kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya, wale ambao hawatarajii kwamba watakutana na sisi na wakaridhia maisha ya duniani, watma'annu biha, na wakawa ni wenye kustarehe, wakawa wenye utulivu katika maisha hao ya duniani. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao wameghafilika kunako aya zetu, kunako dalili zetu wameghafilika kwazo. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, hao mafikio yao ni motoni kutokana na yale ambao walikuwa wakiyachuma ndani ya dunia hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutanabahi bado tungaliki hai, wakati Allah anatupatia pumzi, basi tuwe makini sana, tusiwe katika watu Kughafilika, tuwe wenye kufanya ibada, tushirikiane na watu wema, twende katika vikao vya kheri ili tuweze kufaulu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kumwabudu jinsi anavyostahiki. Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wasioghafilika. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wasioghafilika. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.